Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada iko karibu nawe katika kukuletea masomo tofauti tofauti ambayo yatakuongezea ufumbuzi na utambuzi wa nyota na elimu ya maumbile kwa ujumla. Tuungane tena katika siku ya leo katika kutabiri na kuchambua nyota yako katika siku hii ya Alhamis. Kama ilivyoada, sitaacha kuwakumbusha wale ambao bado hamja subscribe channel hii, basi nawakumbusha kufanya hivyo. Msubscribe, lakini vile vile mbonyeze alama ya kengele, yani notification, ili muweze kujiweka tayari katika kipindi ambacho tutakapoweka somo jipya, muwe miongoni mwa watu wa kwanza kabisa watakaolipata somo hilo kwa haraka zaidi. Na ungana nami mpaka mwisho wa makala yetu ya leo ili uweze kusikia kuhusu nyota yako katika siku ya leo ya Alhamis. Tukianza na nyota ya punda ambayo ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12. Kama nyota yako ni punda, jitahidi kufanya vizuri katika kazi zako. Ingawa inaonekana umekuwa mtu mwenye mawazo, lakini maamuzi yako ndiyo yatakuwa salama kwako. Kwa upande mwingine, maamuzi yako yanaweza kuathiri wengine, ingawa sehemu kubwa ya mafanikio utaipata kutokana na maamuzi yako. Tukiitazama nyota ya punda upande wa mahusiano na mapenzi, kwa kipindi cha hivi karibuni mapenzi kwako yamekuwa ni kikwazo kikubwa. Huenda kukosa kwako msimamo kunaweza kukupotezea kabisa dira ulionayo. Fanya kile kinachowezekana ili kuweza kuondoa tatizo hili linalokukabili. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Kama nyota yako ni ng'ombe, siku hii ni nzuri sana kwako. Unashauriwa kuendelea na moyo wako wa huruma. Lakini pia ukiwa na chochote usisite kusaidia watu, kwani msaada wako kwa watu wako wa karibu utazidi kukuinua wewe na kukupandisha daraja. Pia mipango yako yote inayohusu pesa Alhamisi hii itakuwa sawa. Jitahidi usiwe na imani ya kukosa. Ongeza imani yako katika kupata. Lakini pia dua kwako ni muhimu sana. Ikiwezekana tafuta mwalimu akufanyie kisomo kizito kuzidi kupata wepesi katika mambo yako. Tukiitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, hofu na mashaka kwa sasa ni kuwa huna mpenzi. Lakini hebu tazama na ujiepushe hili swala ambalo liko kwenye fikra yako ya kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Kwa hakika katika mahusiano, uaminifu wako utakuweka katika sehemu salama zaidi. Ingawa misukosuko ya hapa na pale haikosekani, lakini hakutakuwa na kikwazo kikubwa kwako. Tukiitazama nyota ya mapacha ambayo ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12, watu wenye nyota ya mapacha Alhamisi hii ni nzuri kwao. Jitahidi kuvumilia mitihani unayoipata katika kazi zako au kwenye ajira yako au kwenye biashara zako. Usiwe mwepesi sana kuchukua maamuzi bila kufikiria. Unaweza ukapata matatizo kwenye kazi zako au biashara zako kupitia hayo maamuzi yako ya kukurupuka. Tukiitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, unaonekana huna imani na mpenzi wako kutokana na kutokuwa karibu naye sana. Lakini inawezekana na mapenzi ya dhati na wewe. Jitahidi kuwa na subira, inaweza ikawa ndio msaada mkubwa kwako. Tukiitazama nyota ya kaa ambayo ni nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12, watu wenye nyota ya kaa mnakumbushwa kupata dua na fusho linaloendana na nyota yako ili uzidi kuinua nyota yako. Ingawa mambo Alhamisi hii yanaonekana kufunguka, pia utaona mambo mapya katika wiki hii na mwanzoni mwa wiki ijayo. Cha msingi zaidi, tafuta mwalimu akufanyie dua na upate mafusho yanayoendana na nyota yako. Tukiitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, ingawa kuna shida za hapa na pale katika masuala ya kimapenzi, lakini sio tatizo kwako. Na pia Alhamisi hii inaonyesha kupata ufumbuzi wa kile kinachokusumbua katika mapenzi. Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 ambayo ni nyota ya Simba, utabiri unaonyesha kuwa siku hii imekaa vizuri sana kwako. Baadhi ya mambo yako yatakamilika kwa asilimia kubwa. Pia unashauriwa kusikiliza ushauri wa watu wako wa karibu. Ukifanya hivyo unaweza kuona mambo mengi usiyoyatarajia. Tukiitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, watu wenye nyota ya Simba huenda mna matatizo makubwa katika mahusiano yenu. Lakini vile vile huenda kutokutulia katika mahusiano inaweza ikawa ni tatizo kwako. Huu ni wakati wako kufanya maamuzi ya kishujaa, maamuzi yasiyo na ulazima wa mtu mwingine, ukizingatia wewe mwenyewe ni shujaa. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 ambayo ni nyota ya mashuke, ulipo sasa ni tofauti na ulipokuwa jana. Inaonekana kuwa kuna mtu amekupatia msaada mkubwa sana usioutarajia. Ingawa pia fedha nyingi zinatumika, lakini faida utakayoipata itakuwa ni kubwa. Jitahidi kufanya mambo kwa kujiamini, huenda ukafaulu mitihani mikubwa ulionayo bila kutarajia.
Tukiitazama nyota ya mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, inaonekana sio mbaya ulipofikia sasa, ingawa bado kazi unao ya kuweza kumweka sawa mwenza wako, lakini imani yako kubwa iwe katika kufanikiwa. Ulipotoka ni mbali, usijali vikwazo. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mizani. Siku hii ni nzuri kwako, fanya jambo lolote la kibiashara ulilolikusudia. Ingawa utatumia fedha nyingi, lakini utakuja kupata faida kubwa usiyoitarajia. Fanya mambo yako taratibu bila ya kuwa na pupa, hakika utakuwa mtu mwingine kabisa. Tukiitazama nyota ya mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, watu wenye nyota ya mizani wanashauriwa kuongeza subira na imani katika mahusiano yao. Vile vile wanashauriwa kuwa wakweli na wawazi kwa wenza wao, na ikiwa watafanya hivyo kwa kuwa wakweli na wawazi, hali hii itasababisha furaha na matumaini mapya katika mahusiano yao. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota zote 12 za maumbile, na hii ni nyota ya nge. Watu wenye nyota ya nge, siku hii ni nzuri kwako, ingawa una vikwazo vingi katika mambo yako, lakini wepesi upo. Jitahidi sana kujiepusha na upweke. Tafuta watu watakaokushauri vyema, hususan watu wako wa karibu, huenda wakakusaidia kuiona njia usiyoitarajia. Tukiitazama nyota ya nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, watu wa nyota ya nge mnaonekana mna matatizo katika mahusiano yenu ya mapenzi. Jitahidi kutafuta ufumbuzi ili uweze kuwa na amani katika mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12, na hii ni nyota ya mshale. Watu wenye nyota ya mshale, siku hii ni siku nzuri sana kwako. Ingawa umekuwa mtu uliyekata tamaa kutokana na mambo yako kuwa na mitihani mingi, fanya subira, utafanikiwa. Ingawa wakati mwingine unatakiwa uwe mwepesi wa kufanya maamuzi, hususan katika swala zima la kujihangaikia na kujitibia, kusafisha nyota yako na kufuatisha taratibu zote za nyota yako. Tukiitazama nyota ya mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, umekuwa unajiuliza sana kuhusu tabia za mwenza wako, hupati jibu. Umekuwa mtu uliyetawaliwa na mawazo mengi kwa sababu ya mapenzi. Jitahidi kutafuta ufumbuzi ili uweze kupata furaha kama watu wengine. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mbuzi. Wale wenye nyota ya mbuzi, Alhamisi hii ni nzuri kwako. Unaweza ukafanya vizuri katika kazi zako, lakini unashauriwa usiwe na matumizi mabaya ya fedha utakazozipata, kwani usipokuwa makini utakuwa mtu wa kukwamakwama kila wakati. Tukiitazama nyota ya mbuzi upande wa mahusiano na mapenzi, jitahidi kuondoa uadui uliopo katika mahusiano yako ya kimapenzi. Jiepushe na wanafiki ili kuondoa mifarakano iliyotawala katika mahusiano yako. Hekima na busara vinahitajika sana. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya ndoo. Watu wenye nyota hii ya ndoo, siku hii ni siku nzuri kwako. Unashauriwa usiwe na papara katika jambo lolote. Inaonyesha papara yako inaweza kukuharibia baadhi ya mambo yako mazuri. Fanya mambo yako pole pole na uwe mtu mwenye kujiamini zaidi. Tukiitazama nyota ya ndoo katika upande wa mapenzi, hakikisha unakuwa sawa katika mahusiano yako ya kimapenzi. Punguza kisirani ulichonacho, ingawa hujui kinakujaje. Kufanya hivyo kutamfanya mwenza wako aendelee kukujali na kukuthamini zaidi. Tukiitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota za maumbile, na hii ni nyota ya mwisho ambayo ni nyota ya samaki. Watu wenye nyota ya samaki, unashauriwa uwe mtu mwenye subira, kwa maana kuna mambo yasiyo mazuri kwako yatajitokeza. Kipato chako kitakuwa na vifungo na usipokuwa makini unaweza kugombana na mtu usiyemtarajia. Tukiitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, unashauriwa kuwa mkweli katika mahusiano, ingawa una mpenzi zaidi ya mmoja. Lakini vile vile inaonyesha nyota yako upande wa mahusiano umekuwa na bahati mbaya ya kutokudumu katika mahusiano ya kimapenzi, na huenda hilo ni tatizo kubwa sana linalokutesa. Ni vyema kutafuta ufumbuzi, maana tatizo linaendelea kuwa kubwa kwako. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii, huu ndio mwisho wa makala yetu hii katika siku ya leo ya Alhamis. Tuungane pamoja katika siku zijazo ili tuendelee kupata faida zaidi. Nikusihi kama bado huja subscribe, hebu subscribe channel yetu ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao wanaotufuatilia na watakaopata masomo yetu kila siku. Nikutakie usikivu mwema na ufuatiliaji bora kabisa wa masomo yetu yajayo. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.